KCB and National Bank, the KCB group, we have two very efficient bank managers. And you will see that when you go to the bank. It is the only banks where you stay there only for 5 minutes, you are served. And then the other issue I want to bring to your attention is the staff. The staff are people who are very happy, who are welcoming, they always smile. I've never seen people with moody, moody faces in those banks. So my humble request is those people must be, at least their welfare must be looked at. And then the other issue, Bwana CEO, the other banks in Kenya, we go to them. It's only KCB Group where the banks come to us in our schools. They come to us even to our bedrooms. And that is why in Mandera County, all the schools have accounts in KCB and National Bank. And that is why also ourselves, our accounts are all in KCB and National Bank. So know that your bank managers here are doing a very efficient work. And then the other issue is about corporate social responsibility. As Mandera, the madam has said, Mandera is the greenest county in Africa. So we want the corporate social responsibility, give us tanks. Some schools don't have water. Those are the areas you need to look at. Thank you very much.
Through KCB, some of us, I'm a member of Biashara Club. Na that Biashara Club imetufunza maneno mingi sana. Through Biashara Club, I had the opportunity of going to USA. Through Biashara Club, I had the opportunity of going to Dubai. Through Biashara Club, I had the opportunity of going to China, to even UK. So you open our eyes to the world, and we congratulate you.
Sisi kama Kenya National Union of Teachers, our bankers ni KCB. Kila mwezi tunaweka 150 million every month. Saa zingine hata tunaweka, wakati walimu wanapata nyongeza ya mshahara, tunawekanga 200 million every month, na the other month inakuja tu, tunamaliza hii kabla ile miezi ingine. So sisi we are critical stakeholders, actually stakeholders in matters of KCB. Na mimi mwenyewe nataka kushukuru KCB ya kwanza, sababu mimi mwenyewe nimeendeza biashara yangu, maisha yangu yote kupitia kwa KCB. KCB usually have bank managers who are supervisors and people who think above the box. People who think beyond the box. Watu kama supervisors unapatia kazi, hata kazi ngumu ya walimu, ya mshahara, ya nini, walikuwa wametusaidia sana. That is why we are going nowhere.
Sisi katika sheria ya Islamu, mali ni kitu muhimu sana, na sheria inampa haki nyingi ziangaliwe, na bank kazi zake ni kulinda hizo mali, na watu hawajui faida za banki. Pesa ni ukitembea naye ni riski kwa nafsi ya binadamu. Kuweka kwa account ni muhimu, kufanya naye kazi kwa banki ni muhimu. Hizo zote watu wanafundisha ni maulama. Sasa katika mabanki tunaomba wapewe waulama chance za kufanya hizo kazi. Tulisomea fiqh al-muamalat, yani miaka nyingi. Tuliona, unajua mtu akisoma sana anasema naam, hawezi sema la kwa kila kitu. Ukisoma sana la inakuwa ndogo, lakini kama hujasoma sana unasema kila kitu hakuna hakuna, na unajifungia njia ya kufanya kazi.